Ukitaka jina piga, naitwa Dorcas Silas. Leo hii mwenye nguvu, mwenye afya anakaa ofisini anakuja kunichafulia barabara, ni mashangao. Mwambie Samia, bibi akili kichwa amekuwa nyeupe kama unga. Nahitaji msaada wako, tengeneza barabara.
Hakuna TARURA. TARURA ni wananchi wenyewe. Mimi kwanza ni balozi wa shina hili, lakini cha ajabu nilivyoamkia jana wakati natengeneza barabara imetoka kwenye nguvu kazi na wananchi, naona greda imeshushwa pale. Nampigia mwenyekiti simu, bahati mbaya hatukuwa na mawasiliano, lakini saa 12 leo gari inapita. Kuja kushangaa greda imepita wakati sehemu ambayo wananchi wametengeneza wanapiga vumbi, maeneo ya hizi boma vitanda havikaliki, kisa na mkasa ni vumbi. Tunachoomba, hatumzuii moram wa Max kupelekwa, lakini sisi kama wananchi ni ya Max Mila. Lakini cha ajabu sisi kama wananchi wa hapa tunaomba hizi magari zinavyopeleka kama serikali wa hapa tunaomba zimwagiwe vifusi zile sehemu ambazo ni korofi na sio sehemu korofi. Hii gari inavyopita hapa atengeneze njia anavyoenda kuchukua mara, maana sisi tunatengeneza huku hakuna TARURA. TARURA ni wananchi wenyewe, nguvu wananchi ndio TARURA, waandishi wa habari. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, tunakuomba waambie hao watu wamechukua na kisa mheshimiwa diwani wamekupakaza, wamesema umepewa tenda 20, tukasema mwita yule mtoto wa Maxi amesema mheshimiwa diwani amepewa tenda magari 20. Nikamwambia mheshimiwa diwani akipeleka hizo magari tenda 20 atapeleka kule Bonisite, aanzie hapa. Sisi tunachotaka mheshimiwa diwani amefika, atujibu kwamba tenda 20 uliopewa unapeleka wapi?
Mwenyekiti Samuel Sandamu wa mtaa wa Oldonyo Kumor. Kiukweli nilianza kupigiwa simu jana na wananchi kuhusu hili swala la magari kupita kwenye barabara na kuendelea kuharibu wakati hii barabara inatengenezwa na nguvu za wananchi. Nikawauliza mbona sina taarifa, nikaja kuhakiki ni kweli kwamba kuna magari yanapita, lakini sikuwa pia na taarifa. Lakini leo asubuhi nikaona wananchi wamekuja kuandamana kuhusu hii barabara, wanalalamikia kwamba ni barabara wanaotengeneza kwa nguvu zao wenyewe. Sasa kama ni barabara wanaotengeneza kwa kutumia nguvu zao wenyewe, yule anayepita kwenye barabara aunge mkono kutengeneza barabara ili kwamba hii barabara iwe salama, kwa sababu zinatengenezwaga na nguvu za wananchi. Kwa hiyo kiukweli nilipokuja hapa nikaanza kuuliza wale wanaohusika na haya magari, wakaniambia sisi tumempa mheshimiwa diwani vifusi 20. Nikamwambia kwa nini, mbona hamjapisha hodi kwamba mnaingia kwenye mtaa kufanya kazi kama hii? Wanasema hiyo taarifa kwa kweli kuna balozi tuliyemtuma, lakini hakuna balozi waliyemtuma na sina taarifa yoyote hapa. Kwa hiyo hii inaonekana ni uchafuzi kwetu sisi viongozi, kama mheshimiwa diwani anachafuliwa kwamba kuna vifusi 20 amepewa.
Mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuondoa tu nini? Vitu viwili. Vitu hii viwili. Hii la mimi kupewa tripu 20. Nimepewa nipeleke wapi? Kama zipo nimepewa, sinapewa. Nije nikanushe, lakini hicho kitu sifahamu. Lakini la pili, sikuwa hata najua kama watu wanafanya kazi huku. Ukweli na Mungu huyo yuko juu. Sijui hata kama wanachimba huku. Ani kabisa. Na nimeongea na mkandarasi. Nafikiri sasa hivi mnasikia. Najua kijana kama sijui amekiri. Amesema huyu kijana sio huyu amesema sijui kwa sababu sijui kweli, akasema nisamee kwa sababu alikuwa anawasiliana na Mheshimiwa Julius Lenina. Si ndio? Ndio yeye amesema mkandarasi. Usije ukamwekea mkandarasi maneno. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kama kitu ukijui usiongee. Kwa sababu hiyo habari tutaleta taharuki, watu waje wapigane hapa. Sio sawa. Lazima tutengeneze amani. Kwa hiyo mimi wakati napigiwa simu sasa na wananchi kwamba nimepewa tipu 20 ndio kilichonileta hapa, hizo tipu 20 ya wapi? Mgodi wenyewe sifahamu. Nimefanya kuulizia ni wapi? Sifahamu hata mgodi. Sijawahi fika hapa, leo ndio naanza kufika. Mgodi wenyewe sijui ni nani, ndio napata kwamba ni ya wame, ni wa meya. Na anayechimba hapa si mashine ya meya. Na anayechimba si kijana wa meya. Mkandarasi aliyepewa kazi amepewa katika maeneo matatu. Murieti na Terrat na Mshono huko. Ndiye anafanya kazi. Aliyeuziwa tena kubeba kifusi ni huyu. Si ndio? Ni mambo tu watu kukaa na kuweka vizuri. Kama kuna changamoto tunaweka vizuri, maisha yanaendelea. Lakini nikuombe kijana, usipende kugombana. Yaani anakuambiaga mchague rafiki lakini usimchague jirani. Nyie sasa hivi ni majirani hapa. Wewe unaacha mashine hapa, hawa wananchi wako hapa.
Wewe unachimba hapa, unapita kwenye maeneo yao, lazima mpendane. Lakini sio utengeneze namna ya kushinda tukio kwa kumchafua mwenzako. Mungu hapendi. Na Mungu huyu ni shahidi, hajui. Yaani haifai useme fulani anafahamu kwa lengo la kufanikisha la kwako. Mungu hapendi. Heri tu nipigie simu niambie mheshimiwa, kwanza wewe una namba zangu. Ungenipigia simu bwana, maenda kwenye kata yako, napeleka mashine kule. Mheshimiwa, tunaenda kuchimba ile sehemu ya mzee. Sehemu ya mzee iko wapi? Sehemu fulani. Ningeongea na mwenyekiti wa mtaa huyo hapa. Nija hapa hapa, sawa. Tusaidiane. Hii barabara mnapitaje? Wewe wenyewe unaona wananchi wamefukia wenyewe na majembe. Juzi hawapitishi material wala nini. Wewe mwenyewe ungekuwa muungwana tu, ukatoa gari tano hapo ukasema ngoja ni dump hizi maeneo korofi. Sikiliza, si baada ya kutoa ugomvi? Si baada ya kutoa ugomvi ungefanya hivyo? Kwani ni dhambi? Kumbuka pia mzee ni mheshimiwa, nani, mstahiki meya ni diwani kama mimi. Ingetakiwa tu na wewe umbebe kwamba hapa nisimharibie, lakini tusitengeneze mazingira kapewa tripu 20 napeleka nyumbani kwangu. Hiyo kitu kama iko na ifutike. Na ifutike. Hakuna aliyesema, eh? Basi nashukuru kama hamjasema. Kama hamjasema sasa, wanacho doubt hao wananchi. Unapita kwenye makazi ya watu, vumbi ni ya kwao, kila kitu ni ya kwao, mpaka vitanda vinaharibika. Rekebisheni hii barabara. Kwa sababu kwanza hata ukimuondoa mkandarasi bado wewe ni mdau, kwa sababu tayari una ardhi eneo lao. Si ndio, eh? Una haki tu, unamwekea hiyo kifusi kwamba mimi ni mdau, mimi ni mwananchi mwenzenu, mimi ni rafiki yenu, ngoja tutadambo kiweka kifusi. Kuna ugomvi gani hapo? Swala la mkandarasi ni kwanza anatengeneza barabara. Kuna mwananchi anakataa kutengenezewa barabara? Ile kesi ya mkandarasi ambayo utaweka kuanzia kule nje, tunatamani barabara ifike kule, lakini sio kesi yako, ni kesi ya mkandarasi na TARURA, kwamba kwa nini barabara ishie nusu isifike mwisho. Na inavyoishia kule inakupa wewe kazi uendelee kupiga kazi na mgodi wa baba yako, lakini sio kugombana kunichafua.